Anasema Mola Azza wa Jalla, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Unamwonaje yule mtu ambaye zuyyina lahu su'u amalihi, yule mtu ambaye amepambiwa yale mambo maovu anayoyafanya, faraahu hasanan, akayaona kwamba ni mambo mazuri. Na hii ni daraja miongoni mwa daraja za maradhi ya moyo. Kwa hivyo moyo unaendelea kupata maradhi na unaendelea kuingia kuzama katika maradhi mpaka inafika daraja moyo unaona su kwamba ndiyo hasan na hasan ni su. Moyo unaona kwamba haki ni batil na haki ni, na batil ni haki. Na moyo unaona kwamba islah ndiyo fasad na fasad ndiyo islah. Na hii ni daraja miongoni mwa daraja mbovu kabisa za maradhul qulub. Moyo ukishafika daraja hiyo ni daraja kwamba moyo umekufa na umepotoka. Na mambo haya yalikuwa tangu wakati huo na yaendelea mpaka hivi sasa na yataendelea ila qiyam saa. Lazima kila pahali na kila wakati kutatokea watu ambao wataona yale mambo mazuri kwamba ni mambo mabaya na yale mabaya kwamba ndio mazuri. Leo chukulia kwa mfano katika ulimwengu tulionao leo, watu wanapozungumza na kufanya bidii kuelezea sheria na kumfundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya masala ya hijab, juu ya masala ya stara ya wanawake, kwamba wanawake wa Kiislamu wajistiri na wanawake wa Kiislamu wawe wamejihifadhi kwa njia ambayo hawatokuwa ni sababu ya fitna kuenea katika ulimwengu huu. Wanaozungumza mambo kama haya, mambo haya yanaonekana kwamba ni mambo si mambo mazuri, bali kinyume chake ndiyo inaonekana kwamba ndio mambo mazuri, ndio mambo yanayovutia na ndio mambo yanayopelekea katika maendeleo. Leo mwanadamu anaposimama kuzungumza masala kama haya, anaonekana huyu ni adui wa maendeleo, huyu hajui civilization, huyu hajui development ni nini. Leo sasa hivi tuko katika 21st century, watu wanakwenda kwenye development, wanakwenda mbali kabisa. Nyinyi bado mnazungumza mambo ya hijab, mambo ya sijui wanawake na nini. Hayo mambo ya zamani yamepitwa na wakati. Wanasema maneno haya kwa sababu kwamba mioyo yao tayari imegeuka mpaka zile mizani zimekwenda kombo. Inaitwa qalbul haqaiq. Na qalbul haqaiq ni wakati ambapo munkar unaonekana ni ma'ruf na ma'ruf inaonekana ni munkar, haki inaonekana ni batil na batil inaonekana ni haki. Na hii ni natija ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo humpa yule aliye na maradhi ya moyo na yule ambaye moyo wake umepofuka. Mwenyezi Mungu anasema afaman zuyyina lahu su'u amali faraahu hasanan. Na aya nyingine katika surat Al-Kahf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anasema qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kwa hivyo hii ni alama miongoni mwa alama za wanafiki, kwamba wanapoambiwa na wanapokatazwa munkar wasifanye ufisadi katika ardhi, wanasema kwamba huu ufisadi nyinyi mnaona ni ufisadi, kwetu sisi ni kutengeneza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha maneno haya na kubainisha makosa ya watu hawa kwa kusema ala innahum humul mufsidun. Tanabahini, ala litanbih, kueni na tanabuh, tanabahini, innahum humul mufsidun, hakika ya watu hawa wao ndio wanaofanya ufisadi, walakin la yash'urun, lakini hawahisi kwamba wao wanafanya ufisadi huo.